Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Hapa anasema kulikuwa na njaa siku za Daudi. Manake Daudi alilisi kiti cha mfalme nani? Sauli. Wakati amelisi kile kiti cha ufalme, kumbe Sauli ameacha agano la damu kwenye kile kiti. Kumbe Sauli alikuwa na roho ya kuua kwenye kile kiti. Akiwa kwenye ufalme Sauli, kumbe alimwaga damu kwenye kile kiti. Wakati Daudi anaenda kukilisi kile kiti, kikawa na agano la damu. Agano lile la damu likaanza kumtesa nani? Daudi. Daudi hakumwaga damu kwenye kile kiti, lakini alilisi kiti pamoja na damu iliyomwagwa na nani? Na Sauli. Wakati anamuomba Mungu sasa, anamwambia Mungu, mbona njaa inataka kuua watu wangu? Mbona njaa inatutesa? Akautafuta uso wa Bwana. Mungu akasema, hii njaa hii inasababishwa na agano aliloliacha Sauli kwenye kiti ulicholisi. Umenielewa? Kwenye kiti ulicholisi kuna mambo ambayo yaliachwa hapo, yaliachwa. Wakati unaofurahia ufalme hukuiona kwamba damu iko hapo. Wewe Daudi ulikuwa unafurahia tu ufalme, kwamba umepata ufalme, lakini ufalme uliokuwa unaulisi ulikuwa tayari na damu. Kwa mateso unayoyaona hayo ni kwa sababu ya damu aliyomwaga nani? Sauli. Mungu anampa majibu Daudi, anasema hiyo njaa unaisikia ni kwa ajili ya nini? Ya damu. Manake nini? Manake cha kushughulikia kwenye kiti ulicholisi ni damu, ni maagano, ni matambiko. Unaweza ukaenda kwenye ofisi yote, unaenda kulisi ofisi ya mwenzako, kuna damu pale, kuna kafara pale. Wewe unafurahia cheo, kumbe mwenzako alikaa kwenye kile cheo na makafara yako pale. Unafika, yale makafara ya mwenzako yanaanza kukuvuruga wewe, yanaanza kuharibu CV zako, yanaanza kuharibu maisha yako. Kwa nini? Umekifurahia cheo, haujajua agano ambalo lilikaa kwanza kwenye cheo hicho. Matokeo yake sasa, ile damu, yale maagano kwenye kile cheo ulichokalia, kwenye ule utawala, kwenye kile kiti, tayari yanaanza kuvuruga CV yako. Mara ulikuwa mtu mzuri, mara ukaambia hafai, yani wanatuharibia. Sio kwamba unaharibu wewe, damu ile uliyokalia nayo, agano uliokaa nalo kwenye kiti. Ndio maana Mungu anamwambia Daudi, hii njaa unayoisikia ni kwa sababu ya Sauli. Alimwaga damu, aliua Wagibeoni. Wakati anaondoka kwenye kiti hicho, kwenye ufalme huo, akaacha damu kwenye huo ufalme. Ulipokuja kukaa wewe mpako wa mafuta wa Bwana, kinachokusumbua sio mafuta uliopakwa wewe. Kinachokusumbua sio wakfu uliowekewa wewe wakati unakaa kwenye hicho kiti, ni damu uliyoikuta kwenye kiti hiyo ndiyo inayoleta mauzauza ya njaa. Haleluya. Muulize mwenzako, ungekuwa wewe sasa ungeshughulikia nini hapa? Ungeshughulikia njaa au damu? Ungekuwa wewe ungeshughulikia nini? Ungeshughulikia njaa ama damu? Kitu gani kinasababisha njaa? Kwa nini uishughulikie njaa uache kinachosababisha njaa? Manake lazima ushughulikie kinachosababisha nini? Njaa. Kinachosababisha nini? Njaa. Shughulikia chanzo, usishughulikie tokeo. Manake damu ndio chanzo cha njaa. Ukishughulikia ile damu, manake njaa imekoma. Hata mafarakano mnayaona kwenye familia, kwenye jamii, mafarakano yanayotokana na viongozi, fuatilia chanzo chake ni nini. Unaweza ukaona saa ingine ni ubaya wa kiongozi, kumbe sio ubaya wa kiongozi, ni mikataba aliyekuta kwenye kile kiti Inampa wakati mgumu wa kutawala yeye, mauzauza. Kuna wakati kipindi Sokoine alipokufa tu, kuna mlisi wake aliyemlisi. Kuna kipindi tulikuwa tunasikia yule mlisi aliyemlisi Sokoine, kila anapoenda ofisini kwa Sokoine anamkuta Sokoine kakaa pale. Mwishoni anakumbuka, jamani, mauzauza nini, Sokoine nimemwona kwenye kiti. Wanakuja watu wanakuta Sokoine hayupo. Lakini akija asubuhi akiwaja anakuta mwenyekiti yuko pale. Haleluya. Mauzauza. Saa ingine yako mauzauza ambayo umealisi kwenye ukoo, kwenye kiti cha ukoo, kwenye kiti cha ofisini, kwenye kiti chochote umelisi mauzauza. Yale mauzauza yanaanza kukuvuruga wewe sasa. Ndio aliyowalisi hapa Daudi. Haleluya. Daudi alilisi nini? Mauzauza. Mwambie mwenzako Daudi alilisi mauzauza. Alikuwa anafurahi kwenda kwenye ufalme. Alikuwa anafurahi kwenda kwenye ufalme. Lakini hakujua ufalme anaouendea una agano gani. Na watu walikuwa wanamsifia. Kama nakumbuka Daudi wakati anaenda kwenye ufalme, wanawake walikuwa wanaimba nyimbo fulani zinazofanana na nyimbo za kampeni za sasa. Walikuwa wanasema Daudi ameua 1000, Sauli ameua 10,000. Daudi ameua 1000, Sauli ameua 1000, Daudi ameua 10,000. Sauli ameua 1000, Daudi ameua 10,000. Wakawa na kampeni za namna hiyo. Kwa Daudi akawa anafurahia ufalme kwamba kweli 10,000, 10,000. Hajaangalia anapokiendea kile kiti kwamba kina nini? Kina damu iliyomwagwa na aliyeua 1000. Aliyeua 1000 ameacha damu pale. Sasa unapokiendea kiti cha namna hiyo, lazima ujue kwanza, ninaenda kulisi kiti cha mzee wa kanisa. Na huwa mzee wa kanisa nimesikia sifa zake ni mchawi sana. Je, nikilisi kiti chake cha uongozi nitaacha kupinda mgongo? Lazima uwe makini kukiendea kile kiti. Ndio maana wengi hata makanisani kuna mahali kabisa walikuwa na ugomvi wakamuondoa yule katibu, na katibu alikuwa kingunge. Yaani awamu zote alikuwa anataka aongoze yeye ukatibu, yeye mwenyewe asibanduke, utafikiri Mungu ameishiwa watu. Yeye mwenyewe anataka awe pale, utafikiri yani kanisa ni la kwake. Siku akamngoa. Walipomngoa akasema tutaona. Tutaona kama atakayekaa hapo atakuwa salama. Ni kweli wakamchukua kijana mmoja kukaimu. Yule kijana alipoanza tu kwenda ofisini amekaa kwanza kuandika, wakashangaa pale pale ameanza kuwa na kifafa. Kimbiza hospitalini, mdomo kijana umepinda mdomo. Humu makanisani wanajuana, mwambie mwenzako wanajuana kwamba mwenzetu analishika jina la Yesu lakini kiti chake tunao humu ndani, tunao wengi, ni wengi mimi nakwambia. Kijana akapata shida, walipomtoa hospitalini amepona, akasema jamani, naacha hicho kiti. Akaja wa pili. Wa pili naye kukalia kile kiti, shida ikaanza na yeye. Sasa ilipoanza ule wa pili, bahati nzuri ikawa ni semina, mimi wakanialika pale. Tukiwa ofisini kwa mchungaji wakanisimulia kidogo. Sasa kweli aisi mbona hatari sasa na wachawi makanisani tena viongozi wanaotusimamia. Basi nikaendelea na semina. Siku ya maombi tumeanza kuomba. Tulipoanza kuomba nilishangaa. Mke wa yule katibu ambaye aling'olewa sasa akapandwa na mapepo. Alipopandwa tukiwa katikati ya kuomba, tukashangaa akatoka nyuma kule kakimbia kwenda madhabahuni, akaanza kuvuta mavitambaa madhabahuni, anang'oa, kaichukia madhabahu anang'oa. Nikamwambia muacheni. Watu wanataka kumuona kama anaharibu madhabahu, nikasema haya acheni tu. Ng'oa madhabahu. Nikamwambia anachukua vitu vya mume wake. Alipokuwa anakalia kwenye uongozi anaondoka navyo. Nikasema muacheni wala mshughulike.
Madhabahuni si tutapamba upya, mwacha malize zoezi hilo. Vurugu, tupa tupa mapambo yote ya madhabahuni huko, tupa huko. Baadaye tukuta mume wake anachomoka anakuja kama amelowana hivi, na anakuja kumshika mke wake. Nikasema wewe sio muombeaji, kakae huyu sasa hivi yuko kwenye huduma ya kiroho, wapo wa kumuombea. Alipomaliza ule mama kule katoka madhabahuni kadondoka chini ke. Nikasema ehe, beba vitu vyote mlivyoweka madhabahuni na mume wako. Tukambeba peleka chumba cha maombi. Toka siku hiyo mpaka kesho, watu kwenye ile kazi ile ya ukatibu wanafanya kwa amani. Haleluya. Kwa amani, umma kanisani wamo. Usione tu ile Bwana Yesu asifiwe kiti. Haleluya. Haleluya. Kakaa wapi? Kiti. Kiti cha enzi alichokaa ni cha namna gani? Ndio shida ambayo iko pale. Lazima tujuane, mwambie mwenzako lazima tujuane. Na kujuana ni kuangalia kitu ulichokalia. Sio tu Bwana Yesu asifiwe. Kiti tunataka tuone kitu ulichokalia. Haleluya. Haleluya. Pananibariki sana hapa kwamba Sauli alilisi mauzauza kwenye ufalme aliouendea. Na wewe ukiwa mfanyakazi unapandishwa cheo kazini, jifunze sana kile cheo unachopandishwa, kwamba aliyekuwepo hakutaka atoke. Kile kile cheo kile unapoenda mwingine yule pale hakutaka. Ndio maana wengi unaenda kwenye cheo cha mwenzako, ukifika tu kiharusi hicho kishakukamata. Haleluya. Kumbe kuna mauzauza. Tumeelewana vizuri? Tunaendelea mbele. Mwambie mwenzako tunaendelea mbele. Tuliingia kwenye pointi inayosema vita ya viti vya enzi. Vita ya vita vya nini? Vya enzi. Vita ya viti vya enzi. Nilisema ukiangalia kwenye Zaburi 94 na ule mstari wa 20 hadi 21, neno la Mungu linasema, je, kiti cha udhalimu kishirikiane nawe, kitungacho madhara kwa njia ya sheria? Huishambulia nafsi yake mwenye haki na kuihukumu damu isiyokuwa na hatia. Haleluya. Hiki ni kiti, mwambie mwenzako ni kiti kinachoweza kumshambulia mwenye haki. Asema uishambulia nafsi, manake uhai. Uishambulia nafsi yake mwenye haki na kuihukumu damu isiyokuwa na hatia. Nilisema kiti kinaweza kuhukumu. Mwambie mwenzako kiti kinaweza kuhukumu mtu. Tumeelewana eh? Mwambie mwenzako kwa jina la Yesu, ninaifuta kila hukumu ya kiti cha enzi cha kishetani inaonihukumu mimi. Hukumu yoyote ninayohukumiwa na kiti cha enzi cha shetani, ninaifuta hiyo hukumu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo kiti cha enzi cha shetani kinanihukumu mimi, ninaifuta hiyo hukumu kwenye ulimwengu usionekana kwa damu ya Yesu. Kiti kinaweza kukuhukumu. Sikiliza nikupe siri moja. Yesu aliposhtakiwa, Biblia inasema Pilato akakaa kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Alipokaa kwenye kiti cha enzi, ndipo sasa wanampeleka Yesu akahukumiwe, Pilato akiwa kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Pilato wakati anaanza kuhukumu, akashangaa kile kiti kinaanza kugoma kumhukumu Yesu. Ghafla mama mke wa Pilato akaota ndoto. Mbona mtu anayetaka Yule mama akaanza kukimbia, naenda kwenye kiti cha alichokalia mume wake ofisini, anambia mume wangu, nimeteseka usiku kucha juu ya mtu huyu. Huyu mtu hana hatia usiku kuu. Kiti cha Herode kikakataa kumhukumu nani? Yesu. Ndipo unasoma Biblia kwamba Herode akanawa mikono. Sasa aliponawa mikono ikaja hukumu ya kisiasa. Mwambie mwenzako hukumu ya kisiasa. Akasema jamani, mbona huyu mtu hana hatia? Akawauliza wale watu wanaosema ahukumiwe, akawauliza nimfanyeje, tumfanyeje mtu huyu? Ni jamaa ile ambayo haijui kitu, haijui sheria, haijui katiba nchi, ikasema asulubiwe. Ikaanza sasa hukumu ya kisiasa, asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Msomaji wa katiba ambaye ni Pilato akanawa, akasema hana hatia. Sasa akaleta ile kesi kwenye hukumu ya kisiasa. Kwa Yesu hakuhukumiwa na mahakama, hakuhukumiwa na kile kiti. Kile kiti kikagoma kumhukumu Yesu, lakini hukumu ya kisiasa, zile kelele za wasiojua kitu, hukumiwe, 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 zikawa nyingi. Akasema basi namwachia mwende naye wenyewe, mimi na nyumba yangu, hii damu iwe mbali nasi, damu ya huyu mtu iwe juu yenu ninyi na watoto wenu. Umeelewa? Kuna wakati ukisimama kwenye haki, kiti cha udhalimu kinakataa kukuhukumu wewe. Kila kinapotaka kuhukumu kinashindwa, kinagoma. Lakini kitu cha hatari sana ni hukumu ya kisiasa, ambayo hiyo hukumu ilitumika kumhukumu Yesu. Hiyo hukumu wanapelekewa wasiojua chochote. Jamani, huyo kaiba kweli, haujaona hata alipoiba, lete jiwe, lete jiwe tumpige. Huyo huyo huyo, piga, hujajua ameiba nini, ila tumeenda na wewe na jiwe kupiga. Inaitwa hukumu ya nini? Ya kisiasa, ambayo ilitumika kumhukumu Yesu. Kwa kiti hiki cha enzi cha kishetani kinatumika kumhukumu mtu. Ndio maana Pilato akakaa kwenye kiti, ndipo anataka hukumu. Sasa nikwambie kitu, unapoona mtu anaenda Sumbawanga, anamtafuta mtu mwenye mamlaka ya kichawi, manake anatafuta kiti kinachoweza kuhukumu watu. Yeye hawezi kuhukumu mtu, anamtafuta nani mwenye mamlaka ya kiroho upande wa nguvu za giza. Anajua yuko Sumbawanga, yuko Ileje, yuko wapi Malawi. Anaenda kule, anamkuta mganga rohoni amekaa kwenye kiti cha hukumu cha kishetani. Anakuuliza, tumfanyeje mtu huyu? Anataka tu nimkomeshe awe na kibiongo, nataka tu nimkomeshe avimbe tumbo, nataka tu nimkomeshe miguu ianze kumtesa tesa. Yule mganga, kwa sababu yuko kwenye kiti cha hukumu kinachohukumu watu wenye haki, anaanza kutoa hukumu za kiroho. Akishatoa hukumu ya kiroho, yule aliyehukumiwa anashangaa, anaanza kupata shida. Kwa kiti cha enzi cha udhalimu, kiti cha uovu kinachoweza kumhukumu mtu ni roho kamili, ambayo roho kamili amevuviwa mtu, yani ametawazwa. Sasa tunaposema kawekwa wakfu, wamemweka wakfu kwa namna ya kichawi, wamemtambika kwa namna ya kichawi. Kwa anayo mamlaka inayoitwa kiti cha enzi cha udhalimu kinachoweza kumhukumu mtu wa haki. Kwa neno kiti manake ni utawala wa kiroho unaweza kufanya jambo lolote. Haleluya, haleluya. Neno kiti ni utawala wa kiroho. Ndio maana hata sisi tunapotaka kumrithisha mtu kwenye ukoo tunampa kiti. Akikaa tu kwenye kiti siku moja ile ile pa, mkasema huyu ndio mlisi wa hapa wa ukoo, ndio kiongozi. Siku akiondoka ile mamlaka inakaa ndani yake. Mmeshamtawaza, mmeshamweka wakfu. Kile kiti alichokalia hakina kazi tena, mamlaka nayo anatembea nayo yeye, ile mamlaka aliyopewa. Ndio maana sasa ni wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu wale waganga wa kienyeji wanayo mamlaka, wamekaa kwenye kiti Kiti cha enzi. Huwezi kuhukumu kama hujakaa kwenye kiti cha enzi, lakini ni rahisi ukapeleka mashtaka kwenye kiti cha enzi. Kwenye kiti cha enzi, aliyekalia kile kiti ndio ana uwezo wa kutoa hukumu. Tumhukumu kifo, tumhukumu kansa, tumhukumu asiolewe, tumhukumu awe na pressure, tumhukumu awe anaanguka kifafa. Zinatolewa hukumu za kishetani, hukumu ambazo anahukumiwa mtu mwenye haki. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Huko Malawi anasema naenda kwa mganga Malawi, manake anamtafuta mtu mwenye mamlaka za kipepo ambaye akikaa yule anaitwa kiti. Anaitwa nani? Kiti. Haleluya, haleluya. Mwambie wala cha plastiki. Kiti ni mamlaka ya kiroho, ndio inaitwa kiti. Kiti. Ukisikia kiti cha urais ni mamlaka ya ndani. Sasa ile mamlaka ya ndani ina kitu kinachoitwa imani. Ndio maana rais anapoenda kwenye kiti cha urais lazima aape kwa imani yake. Anapoapa kwa imani yake rais, manake ile roho ya imani yake inamsaidia kuongoza kiti cha urais. Ndio maana serikali iko makini sana. Serikali inapomwapisha mtu inamwandalia Biblia, inamwandalia msahafu. Unaapa wewe imani gani? Ah, mimi Muislamu. Aha, tunajua yuko Mungu wa Kiislamu, chukua ukakae naye pale. Anaapishwa. Akishaapishwa kwa ile imani, tayari ile roho ya imani yake anaenda nao kwenye kiti. Wewe mimi ni Mkristo. Ah, njoo. Tunajua wewe Mungu wa Kristo jinsi alivyo. Wanakuapisha kwa ile imani ya Kristo. Unapoapa kwa imani ya Kristo ndipo unapoenda kukalia kiti, tayari ile roho iko pale ta. Sasa ni hatari sana kama wewe ni Mkristo afu akaja wazee wakakutambikia mambo ya ajabu ajabu. Ni hatari sana. Tena hatari, hatari kwa makanisa yetu haya. Unajua makanisa yetu yana dalili za viti viti, tofauti na makanisa mengine ya Kipentekoste ambao mtu ameitwa tu anakurupuka, hamna hata kuapishwa, anasimikwa tu, wachungaji wanaitwa asimikwa. Sisi kwetu haya wanawekwa wakfu kabisa. Hakuna kitu cha hatari. Ukakuta saa nyingine ndio unaenda kwenye uongozi wakakuweka wakfu tuzezee, tukakuzunguka na mikuki kuki. Ujue iko hatari. Haleluya. Iko nini? Hatari kabisa. Lazima ujue kiapo wanachoapishwa hawa ni cha namna gani. Wanachoapishwa cha namna gani? Wakae mbali kabisa na machifu. Kanisa halina ushirikiano na machifu hata siku moja.